Haleluya, watu wa Mungu, nawajia kwa namna nyingine tena kwamba mtu wa Mungu, mtu wa Mungu kabisa kabisa, haogopi kuishi, haogopi kuishi mazingira yatakayosababisha lengo lake kutimia. Mtu wa Mungu haogopi ama haachi mfumo utakaopelekea nia ama lengo lake kutimia ama kusudi kutimia la kuwepo duniani. Mtu wa Mungu haogopi hayo, haogopi, haogopi. Na mtu wa Mungu huishi maisha ambayo iwe mvua ndivyo anavyoishi, liwe jua ndivyo anavyoishi, iwe hatari ndivyo anavyoishi, kiwe chochote ndivyo anavyoishi, asemwe ndivyo anavyoishi, akutane na hali mbaya ndivyo anavyoishi, akutane na changamoto za hapa na pale ndivyo anavyoishi, akutane na lolote ndivyo anavyoishi, akutane na ili na ili na ili ndivyo anavyoishi. Mtu wa Mungu huishi, haachi mfumo unamfanya afike pale, utakaomfanya avuke pale. Haachi mtu wa Mungu kabisa, haachi mfumo utakaompelekea yeye kuwa vile ama kupita pale. Tuangalie, niliangalie hili lijamaa hili, hili lijamaa hili, Danieli 6 na ule mstari wa 10. Kabla hapo anasema mtu wa Mungu hatari haimfanyi aanze kutafutiza kwamba niishije, aanze kutafutiza. Yeye hatari inamkuta yupo kwenye taratibu fulani, inamkuta yupo kwenye mfumo fulani ambao ni automatiki, hata bila hiyo, hata bila hilo tukio, hata bila hiyo taarifa, hata bila hiyo taarifa, yeye ndivyo alivyokuwa akiishi. Yeye ndivyo alivyokuwa akiishi. Bila kupoteza muda, Danieli 6 ule mstari wa 10 anasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Hata alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, hata alipokwisha kujua, manake hata asingejua, ndivyo alivyokuwa anaishi. Watu wengi hatari ama changamoto ama taarifa zinakuja kutushtua kwamba hebu anza kuishi hivi. Maana kwenye maandiko mahali fulani anasema alipowaua ndipo alipojua kwamba Mungu ni Baba, ndipo alipojua kwamba Mungu anaweza, ndipo alipoanza kujua kwamba Mungu yupo. Sasa kwenye kuwaua huko ni mbali, kwenye mabaya huko ni mbali. Anasema hata alipokwisha kujua, manake huyu mtu alikuwa viwango vya mbali, yaani alikuwa mbali sana, manake hata asingejua, yani hata asingejua, ndivyo jamaa ndivyo lilivyokuwa linaishi. Yani hata asinge, haya ndio makomando, haya ndio makomando ya imani, makomando, makomando. Sio taarifa ikufanya tu, sio taarifa, sio kataarifa tu kakufanye. Yaani manake huyu Asingekuwa kajichomeka sana kwa Mungu, kajichomeka sana kwenye huo mfumo, kajichomeka kazama sana kwenye hiyo system, manake taarifa ilikuwa inakuja kumuondoa kwenye lengo, ilikuwa inakuja kumuondoa kwenye reli. Taarifa ama mbiu ama taarifa ama mbiu ama hatari zilikuwa zinakuja kumuondoa kwenye reli. Lakini jamaa hakutishwa na taarifa, hakutishwa na taarifa. Lenyewe automatic ndivyo lilivyokuwa linaishi. Yaani taarifa ije, taarifa ije, ndivyo ninavyoishi. Taarifa isije, ndivyo ninavyoishi. Nikutane na hatari, ndivyo ninavyoishi. Nisikutane na hatari, ndivyo ninavyoishi. Nikutane na taarifa mbaya, ndivyo ninavyoishi. Nikutane na taarifa nzuri, ndivyo ninavyoishi. Nikutane na mabaya, ndivyo ninavyoishi. Nikutane na mazuri, ndivyo ninavyoishi. Nikutane na mali, ndivyo ninavyoishi. Nisikutane nazo ndivyo ninavyoishi. Nikutane na hili, ndivyo ninavyoishi. Yaani anaishi maisha ambayo litokee lolote, jamaa ndivyo anavyoishi. Limkute lolote, ndivyo anavyoishi. Akutane na hili, ndivyo anavyoishi. Yaani nimependa sana hili jamaa, nimependa sana. Nimependa sana. Sio sisi. Unakutana na mazuri kidogo, umeondoka kwenye reli. Yaani unakuwa na wokovu fulani, na wokovu fulani, na wokovu fulani. Kamanda Eliudi alisema wokovu wa kifafa. Yaani unakuwa na wokovu fulani wa kifafa. Yaani kwa maana nyingine kwamba ukikutana mazuri umeanguka, ukikutana mabaya umesimama, ukikutana mazuri umeanguka, ukikutana mabaya umesimama kwenye wokovu. Ukikutana mazuri, yani ukipata tuhela umeanguka, tuhela tukiisha umesimama kwenye wokovu. Ukikutana hali fulani mbaya, ukikutana hali fulani mbaya umeanguka, au ukikutana hali fulani mbaya umesimama kwenye wokovu. Ukikutana hali nzuri umeanguka. Kwa hiyo unakuwa ni jamaa fulani, yani anaenda hivi haeleweki, anaenda yupo yupo tu, anaenda hivi, anaenda hivi, yani unakuwa kama vile yani umelewa, yani umelewa, yani haueleweki. Unasimama, unaanguka, yani haueleweki. Uko wapi wewe? Haueleweki. Ni wa dunia ipi? Haueleweki. Jamaa tu fulani sasa uko mbali, uko kwenye wokovu wa kifafa, uko mbali. Lenyewe lilisimama, alikutazama itatazamwaje? Lenyewe lilisimama, yani likisema ni nyeusi, ni nyeusi, liwe popote uliulize, lenyewe ni nyeusi. Liwe sirini, likisema ni nyeusi, ni nyeusi. Ukilita kwa watu liongee, lirudie kuyanena, lenyewe ni nyeusi. Sasa hayo ndio magwiji hayo, magwiji ya imani hayo. Hayakuogopa hatari wala vitisho wala maneno. Sio kutaka changamoto tu haka. Kachangamoto tu kadogo tu. Mkutana kachangamoto, umesimama kwenye wokovu. Umesimama kwenye wokovu. Kachangamoto kamesetika, umeanguka. Au ulikuwa unaomba kila siku, ulikuwa unaomba kila siku, baada ya kukutwa na changamoto, ulikuwa unaomba kila siku kwa spidi na kwa hamasa kubwa, kwa spidi na kwa hamasa kubwa. Unaona jamaa anaomba, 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 baada ya changamoto kusetika, unaona jamaa kaanguka. Yaani haieleweki, yuko wapi yani? Yuko wapi yani? Ndio yupo. Wokovu wa kifafa. Sasa wokovu wa kifafa utaishia tu kupigwa kokote. Yaani ukiwa kwa shetani unapigwa. Shetani ana wivu, hataki uende kwa Mungu. Ukiwa kwa Mungu unapigwa. Mungu ni Mungu mwenye wivu, hataki uende kwa shetani. Anasema ni afadhali uwe baridi au moto kuliko kuwa katikati, kuwa vuguvugu. Ukienda kwa Mungu, Mungu anakupiga, hataki uende kwa shetani. Ukienda kwa shetani, shetani anakupiga, hataki uende kwa Mungu. Kwa hiyo yani unakuwa ni jamaa fulani, kote kote linapigwa, huku linapigwa, huku linapigwa, huku linapigwa, huku linapigwa. Kwa jamaa huku vidonda vya tumbo haviponagi.
Huku kwa huku napigwa, haviponagi, haliponagi, yani lipo lipo tu, lipo lipo. Sasa huo wokovu hapana, huo wa kifafa, huo wa kifafa. Ya kuwa tuna wokovu fulani ambao nikiongea lolote, nikiongea kwenye hizi media, nikiitwa hadharani ndivyo nitakavyoongea. Nikiongea kwenye media, nikiitwa hadharani ndivyo nitakavyoongea. Sigeuki, sigeuki. Nikisema ni nyeusi, ni nyeusi. Nikisema ni nyekundu, ni nyekundu. Sigeuki, sibadiliki. Nipo tu jamaa fulani. Ndivyo haya majamaa, ndivyo haya majamaa, ndivyo haya majamaa yalivyoishi. Ndivyo haya majamaa yalivyoishi. Yalivyoishi. Yaani wakati fulani unatamani hadi uimeze, uimeze, yani kujae, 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 ikujae wote uli jamaa fulani ambalo yani lipo, yani lipo, lipo, yani ukipita ukitokezea mahali fulani inaonekana kila mtu anajua hili jamaa limepita. Ili. Mtu akisoma kwenye andiko fulani anasema hapana, ili andiko hili ila yule jamaa yule, yule linamfaa yule, yule linamfaa yule, linamfaa. Kisoma andiko fulani, soma andiko fulani, soma andiko fulani ya kwamba akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Mtu anasema ili andiko ni la yule jamaa yule, ili ni la yule yule, ili alinifaa yule, ili ndivyo haya majamaa alivyoishi. Haya majamaa ndivyo yalivyoishi. Sasa haya maisha wakati fulani tunatamani tuimeze Biblia, yaani yale maisha Biblia imezwe hiyo ndani, sasa yale maisha uanze kuyaishi sasa, yaani au tena, yaani wewe ukitembea ndivyo Biblia ilitaka, ukiishi ndivyo Biblia ililenga, ukinena ndivyo Biblia ililenga, ukiishi ndivyo Biblia ililenga, ilitaraji, ilitaka huyu mtu aishi hivyo. Unavyozidi kwenda ndivyo Biblia ililenga, ilitaka mtu awe hivyo. Sasa jamani, natokea tu jamaa fulani ambalo sema mtu wa Mungu hawezi kuacha mfumo utakaompelekea avuke pale, apite pale, aishi vile, aje kuwa na maisha fulani ambayo kila mtu atajua huyu jamaa sio tu kafika pale, alianza kule, alianza pale, alikuwa na akisema ni nyeusi, ni nyeusi, ageuzi, abadiliki. Sasa huo ndio wokovu, ndio watu wa Mungu ilitakiwa wawe hivyo, ndivyo watu wa Mungu itakiwa wawe hivyo, waishi hivyo. Tunaona mitume walichinjwa, walichinjwa. Acha hii ya kupelekewa taarifa ya kupiga kabisa mbiu. Sasa huenda wenyewe walikuwa wakishitukizwa, huenda walikuwa wakishitukizwa. Ndio maana unaona majamaa anakimbilia mapolini, akikutwa anachunwa ngozi, anakimbilia kwenye mapango, akikutwa anachomwa, anakimbilia kwenye mapori, kwenye milima, anakimbilia huku. Hayaachi imani, hayaachi imani, kwa sababu haya yalifika mbali sana, yalielewa sana sana, yalijua sana Mungu ni zaidi ya tunavyofikiria. Mungu ni zaidi ya tunavyofikiria. Hata sisi ambao taarifa mbaya inakufanya usifanye ibada au usiombe. Taarifa inakufanya usiombe. Akati haya alikuwa taarifa imetokea, ndo anazidi sasa kukazana, ndo anazidi sasa kwenye, anazidi sasa, kama ni ibada, kama ni maombi, ndo anazidi sasa. Hapo namuona Danieli, hata alipojua ndo sio ndo akapunguza, sio ndo akaacha, sio ndo akapumzika kwa muda fulani, ili kwamba ile mbiu ipite muda fulani, ikishapita ndaendelea. Yani ikishapita tu, ikipita tu mara moja, ikipita tu, kwani kuna shida gani? Si inapita tu, hizi siku mbili tatu zinapita, afu ndo naendelea na mfumo wangu. Kina Shadrach, Meshach na Abednego, mbiu kutangazwa, Sio kwamba ndo walifanya, waliona tusujudie tu mara moja. Sasa kuinama tu hivi sanamu ya mfalme tuinamie tu mara moja. Kisha inamia mara moja tayari mfalme kasha kupenda. Ukishainamia mara moja tayari umemtii. Lakini hayakutii kila kitu, yalitii mema tu, jambo ambalo lilikuwa kinyume na imani yao, kinyume na Mungu wao, hilo walilikana na kulikataa wazi wazi. Kila mtu alijua kwamba huyu kakataa kwa sababu ya imani yake. Kila mtu alijua, sio sisi wa kukataa sirini. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, nakwambia ndugu, nakwambia kabisa, nakuhakikishia, nakuhakikishia, acha, nakuhakikishia, nakuhakikishia mtu wa Mungu unayenisikiliza, nakuhakikishia, nakuhakikishia mtu wa Mungu unayenisikiliza kwenye media na popote ulipo, nakuhakikishia kwamba Mungu ukimwabudu kisiri siri, ukitaka iwe siri yako, yani ni siri yangu mimi. Mi ni siri yangu, ni siri yangu, yani nimeokoka, sijaokoka, mi ni siri yangu. Ukimwabudu kisirisiri, utamwacha kisirisiri. Mimi nakuhakikishia. Hebu jitoe mzima mzima, kila mtu ajue kwamba yule jamaa kaokoka, na hata ukimwacha kila mtu ajue yule jamaa kamwacha Mungu wake. Huyo ndio Mungu ambao watu walitembea naye. Huyo ndio Mungu ambao kwenye Biblia walitembea naye. Hebu angalia Shadrach, Meshach na Abednego wameikana amri ya mfalme waziwazi, kila mtu kajua, kila mtu alijua kwamba fulani ameikana. Na ishi inaweza ikawa pande zote zilikuwa ni stori za kina Shadrach, Meshach na Abednego, kwamba ukiona tu kikundi unajua pale anajadiliwa Shadrach, Meshach na Abednego. Ukiona tu pale unaona tu pale wanajadiliwa Shadrach, Meshach na Abednego. Ukiingia ofisini unakuta wanajadiliwa Shadrach, Meshach na Abednego wameikana na kuikataa amri ya mfalme. Inaweza ikawa ndio kilikuwa kitu kama hicho. Sasa watu kama hawa wangekubali kutii na kumkana Mungu wao mbele kwa sababu ya kuogopa hatari na kitisho cha mfalme, watu hao wangejulikana. Kila mtu angejua kwamba wale wamemkana Mungu wao, yaani huku wameongea nyeusi, huku wameongea nyekundu, huku wamesema hili, huku wamefanya hili, huku wamekataa kuisujudia amri ya mfalme, walivyoletwa huku wameisujudia. Kwa hiyo hebu fanya Mungu wako ajulikane kupitia, sio ajulikane kwa sababu Mungu wao ajulikane. Anasema ninyi ndinyi barua, ninyi ndinyi, wewe ndio wakili wa ufalme, wa siri za ufalme wa Mungu, wewe ndiye barua. Sasa barua inakuwa waziwazi. Wakili utamka mambo waziwazi, hafichi. Kwa hiyo Mungu ukimwabudu kisiri utamwacha kisiri. Mungu ukimwomba kisiri utamwacha kisiri. Mungu ukimsema kisiri, ukisema mambo yako kisiri aliyokusaidia utamwacha kisiri. Mungu anaabudiwa waziwazi. Mungu anasifiwa waziwazi. Mungu anatamkwa waziwazi. Takujia wakati mwingine tena. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Na mimi tutakuwa tumejifunza sana kwa huyu jamaa gwiji Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli, ambaye hatari kumfanya aanze kuwa na ule mfumo, aanze kuishi kwenye ile system, bali hatari ilikuja kumchochea azidishe, aendelee kuishi kwenye ile system. Yaani hatari ikuchochee uishi kwenye hiyo system. Hatari ikuchochee uzidi kuendelea kuomba, sio hatari ikufanye ndo ushtuke sasa. Yaani ndo ushtuke kwamba nilikuwa siombi, oh baba, oh Mungu wangu, oh Yesu, nisaidie hili, nisaidie, yamenikuta haya, misemiao.
Huo Kamanda Eliudi alisema ni wokovu wa kifafa, wokovu wa kifafa ambao wenyewe ni automatiki. Kwenye hatari unainuka, mambo yakishasetika unaanguka. Ukiwa kwenye hali fulani bora unaanguka, mambo yakiwa zagazaga umesimama. Nampenda Mungu, yaani yeye hatumwachi Mungu, yaani Mungu kanisaidia, yaani Mungu kaniwezesha, hatumwachi Mungu. Yaani hey, achechecheche, yaani hey, Mungu wangu, Mungu nampenda, Mungu nampenda, yaani hey, asikwambie mtu nampenda Mungu, kila mtu anajua nampenda Mungu, nampenda Mungu. Kumbe upo ni kwenye hatari, kwenye changamoto fulani, anampenda Mungu. Kumbe mambo tu fulani yamevurugika huku, nampenda Mungu. Mambo yakisetika, zile nampenda Mungu tunazisikia, tunaacha kuzisikia. Jamaa vipi, si ulikuwa unampenda wewe? Ulikuwa unasema mambo waziwazi, sasa hivi nini? Kuna mmoja alisemaga, kumbuka hapa, kuna mmoja alisemaga, muuliza bwana mpendwa, mbona sasa hivi kanisani hauji? Sema Mungu kashanisaidia, nimejenga nyumba yangu. Sema he, inasikitisha sana. Kwa hiyo neema ya Kristo iwe pamoja nawe, na hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani. Anasema itengeneze njia ya Bwana na uyanyoshe mapito yake, maana ana heri sana mtu yule atakayekufa katika nyakati hizi katika Bwana, bali apate kupumzika baada ya tabu yake. Amen.